Hapa Afrika shetani yuko bize, kwa hivyo tutaenda haraka haraka kwa sababu mambo ni mengi, masaa ndo machache. Kwa hivyo nisisikie nywinywi wala nywinywinywi. Haya, hatimaye kule Tanzania video zimetokea zikionyesha magari ya wanajeshi yakiwagonga na kuwapandilia juu vijana waandamanaji. Huo kama si ushetani ni nini? Afrika. Na kwa moyo huo huo mkunjufu, rais wa Zambia alijipata akichezea mabomu ya mawe kutoka kwa wananchi wake waliotaka kujua ni nani alimtuma kumpongeza Rais Samia Suluhu kwa ushindi wake wa asilimia 97.9. Who sent you? Nani alikutuma? Back to sender. Tukiwachana na siasa kidogo, kule South Africa, Afrika Kusini, mwalimu mmoja aliona isiwe tabu, isiwe tabu mwanangu, kama mwanafunzi hawezi elewa somo la biolojia darasani, basi wacha twende uwanjani tuone kama ataelewa. Lakini kama mnavyoona champez, machampez, kama mnavyoona, mimi nahisi ni kama mwanafunzi bado uwanjani alilemewa. Kwa hiyo karo irudishwe ama isirudishwe? Anyway, hiyo ndo Afrika, mashetani tupu. Angalia, hii ndo ile mgenge aliulizwa, nikikupea utawezana? God damn it. Anyway, jana ndo Rais Samia amegundua kumbe wanadamu ni wanafiki. Wakati rafiki yake mpendwa Rais William Samoei Ruto alipokuwa ugaibuni kwa interview, aliulizwa, je, unakubaliana na ushindi wa Samia Suluhu kupata asilimia 97.9 za kura zilizopigwa majuzi Tanzania? Ruto akasema la hasha, haiwezekani katika demokrasia hata mtu kupata kura asilimia 70, haiwezekani kamwe. Na tukimalizana na hizi habari za nywinywi wala nywinywinywi, mwanabiashara Nifa Mtanzania amehukumiwa kinyongo. Aha, umenisikiliza vizuri champez. Mwanabiashara amehukumiwa kinyongo kwa kosa la kunengua viuno kwa nywi wala nywinywinywi. Na hapo ndo tunasemaga ni upuzi, upuzi, upuzi huo. Mungu atusaidie.